Chuo chetu ni chuo cha mahakama kama jina lake inavyojitambulisha, na tuna majukumu mbalimbali ambayo sisi chuo cha mahakama tunashughulika nayo.
Iliyosalia na zoezi hili linaendelea kwa awamu tofauti nchini. Pamoja tunaonyesha huduma.
Naweza nikayagawanya katika sehemu kadhaa, lakini la kwanza kabisa ni kwamba chuo cha mahakama ni chuo ambacho ni maalum na pekee nchini kwa ajili ya kutoa elimu na mafunzo kwa watumishi mbalimbali wa mahakama.
Unaendelea kufuatilia makala maalum ya maadhimisho ya wiki na siku ya sheria nchini sanjari na maadhimisho ya miaka 100 ya Mahakama Kuu ya Tanzania.
Kuna makarani, kuna wasajili, kuna waheshimiwa mahakimu kwa ngazi zote, waheshimiwa majaji wa mahakama kuu, lakini pia chuo chetu kinatoa mafunzo kwa waheshimiwa majaji wa mahakama ya rufani.
Sasa tunaangazia maboresho ya kanuni na sheria yaliyofanyiwa kazi na Mahakama ya Tanzania katika kurahisisha ufanisi wa shughuli mbalimbali kwa wadau na wananchi kwa ujumla. Makala haya yameandaliwa na kitengo cha habari, elimu na mawasiliano cha Mahakama ya Tanzania.
Kwa namna nyingine naweza nikasema kwamba kama mnavyoona hii slogan hapa ni kwamba it is the judicial think tank, kwamba Mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatutegemea sisi chuo cha mahakama katika kuratibu na kuendesha mafunzo mbalimbali kwa watumishi wake wa ngazi zote.
Msimuliaji wako ni mimi David Mayunga. Kwa kawaida bunge ni chombo cha kutunga sheria, pia la serikali kulingana na mgawanyo wa madaraka chini ya spika wa bunge. Mahakama ni muhimili wa pili chini ya jaji mkuu. Kazi za mahakama ni kusimamia haki na sheria, kutafsiri sheria kwa kutumia kanuni katika kuendesha mashauri mbalimbali, na serikali kuu ikiwa ni muhimili wa kwanza chini ya rais wa nchi.
Lakini pia chuo cha uongozi wa mahakama ndio chuo pekee Tanzania ambacho kinatoa mafunzo kwa madalali wa mahakama, kwa lugha nyingine court brokers na process servers.
Mheshimiwa Kiponjo Mrisho, hakimu mkazi na kaimu mkuu wa maktaba ya Mahakama ya Tanzania, anaeleza kwa undani sababu za maboresho ya kanuni na sheria kufanyika kulingana na wakati na mahitaji husika.
Kulikuwa kuna changamoto sana sana kwa madalali wa mahakama katika utendaji wao wa kazi na utekelezaji wao wa majukumu, kiasi cha kwamba jamii ilikuwa inapata shida na changamoto. Sasa mahakama ya Tanzania ikaamua jukumu la kuandaa hawa madalali likawekwa katika chuo chetu. Kwa hiyo leo hii ukimuona dalali yeyote yule wa mahakama, court broker au process server, wale wasambaza nyaraka, lazima awe amepata na kuhitimu cheti kutoka chuo chetu cha uongozi wa mahakama. Maelekezo ameyatoa hata katika ufunguzi wa hii siku ya sheria. Mheshimiwa Makamu wa Rais pia na yeye ametoa hayo maelekezo, Mheshimiwa Jaji Mkuu ametoa hayo maelekezo. Mwelekeo wa mambo sasa ni matumizi ya lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo sisi chuo cha uongozi wa mahakama na sisi tunajipanga kwamba tuhakikishe kwamba kwa sababu wadau wetu wakubwa wananchi wengi lugha yao rasmi wanaoitumia ni lugha ya Kiswahili na uelewa wao uko hivyo. Kwa hiyo sisi chuo cha uongozi wa mahakama sasa tunaenda kujizatiti kwa sababu we are the, naweza nikasema sisi ni nasema think tank, kwa maana kwamba ni chimbuko la elimu, taaluma, mafunzo kwa watumishi. Kwa hiyo tunaenda kujizatiti ili tuhakikishe kwamba matumizi ya lugha ya Kiswahili yanazingatiwa katika utendaji kazi wetu, lakini pia kwa upande wa mahakama katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hayo ni makala yaliyoangazia maboresho.